Bana, tumekutana na afisa habari wa kwaya Mtakatifu Don Bosco. Huyu ndo mtu ambaye anachagiza mashindano haya, na yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamechagiza ushindi ya kwaya Mtakatifu Don Bosco kwenye netball. Habari yako madam?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Dada Roda Alfred Matiko.
Wewe ni afisa habari. Na kwa tabasamu hilo una kila sifa ya kuwa afisa habari.
Nashukuru.
Kipi mmefanya leo mpaka mmeshinda? Kipi cha ziada mmefanya?
Kujiamini. Mazoezi, kujiamini na pia michezo tunapenda.
Napenda.
Ni kitu ambacho kipo moyoni na kwenye damu, yani tunakifanya kwa moyo.
Wanakwaya Mtakatifu Cecilia wamesema mmewashinda kwenye netball, lakini siku ya Jumapili sauti zenu zitakata.
Tusubiri hiyo Jumapili, lakini naamini kwenye kuimba pia. Watakuja wenyewe watajionea.
Watajionea.
Watajionea na wanajua lakini.
Basi huyo ndo afisa habari sasa. Sasa tumejipanga vipi sasa kuelekea siku ya Jumapili?
Kikweli tumejipanga vizuri, tunawakaribisha watu wote. Siku ya Jumapili tuje tuadhimishe siku ya Mtakatifu Somo wetu. Tuadhimishe kwa furaha, kwa upendo, tuadhimishe pamoja. Tumejipanga, ibada itaanza saa 12 asubuhi parukiani pale Kristo Mchungaji Mwema Kimanga, saa 12 kamili mpaka saa 2, na nyingine itaanza saa 2 mpaka saa 4. Baada ya hapo tutakaa na wageni wetu, tutawatembeza maeneo yote ya kanisa. Baadaye kwenye saa 8 tunaingia ukumbini, ambao ukumbi utakuwa pale pale kanisani Don Bosco Square. Yeah. Saa 8 tutakuwa nao kwenye sherehe na wageni wengine wote waalikwa ambao tumewaalika.
Mmewaandalia kipi cha kikubwa ambacho tumewaandalia au surprise?
Sasa imeshakuwa surprise, inabidi tusubirie siku ifike tuwaonyeshe, maana ni surprise.
Basi sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante madam.